Habari ya saizi ka afande?
Salama vipi?
Salama afande. Mimi namtafuta jamaa mmoja hivi, huwa anavaa suruale pamoja na nguo na viatu.
Ndo mimi hapa, vyote ninavyo hivi. Sema shida yako.
Yeye ni kaka yangu anaitwa Selemani, nasikia anakunywa na pombe.
Ah, Selemani mlevi yule akishalewa watu anachukua kifua na kiweka chini kwenye ardhi, alafu hiki kibungubungu kinakuwa juu. Nishamjua huyo. Huyo Selemani wewe ushafika. Anakaa pale kuna mwembe, mtaa hapa kuna mwembe pale mbele pale.
Wapi?
Ndio hapo hapo anapokaa huyo Selemani.
Kwa hivi
Pita hivi hivi moja kwa moja.
ila huwa anavaa na viatu na nguo.
We chizi nini? Anavaa viatu na nguo hii. We kakako mjui?
Namjua nikimtazama,
Nenda pale utamkuta huko barazani. Nimepita sasa hivi nimemwacha hapo. Kwa sawa.
mrefu mrefu mwekundu hivi, nikimtazama namjua.
We kakako mjui? Sasa unaniuliza mimi mambo ya kakako mrefu mwekundu, ina maana kakako mjui?
Nambu niwie razi.
Leo nimekutana na kiumbe cha ajabu ya Rabbi.
Yamenitoka hayo maneno,
Mungu nistiri. Unitolee uchizi wako mimi. Yaani huyu angekuwa ndugu yangu.
yamenitoka bahati mbaya.
Asi huyu jamaa kapuuza huyu. Yaani huyu kama angekuwa kwenye familia yangu huyu alivyokuwa zoba zoba huyu namtoa kafara asaidie familia nzima huyu. Wale kwa mganga ndio wanaotakiwa wale, unapeleka mmoja anasaidia huko mzima, unafungua miduka yako Kariakoo na migorofa. We mtu una watoto 10 wote unahangaika nao.
Mpalienda,
Naam,
umefika mjini mdogo wangu. Kitu kikubwa mimi nataka uwe makini. Acha shobo. Sipendi sana kushobokea watu. Alafu hii nguo hii nini?
ni nguo niliifua,
Hebu vua, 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 vua hii. Vua nikupe nguo nyingine.
niliifua hadi
Utachekwa. Nakwenda kukupa nguo nyingine. Sawa? Utachekwa mjini hapa. Unakuja na nguo utafikiri gunia. Wewe ndo anataka kwa nini? Unavaa nguo utafikiri nini sijui. Unaleta habari zako. Wewe subiri. Subiri sana kuletea Big Mac. Hapo ndo utajua kama hizi nguo za wapi, za nani, wapi.
zinang'ara.
Sasa unauliza nini? Vaa uone utakavyopendeza.
Hata bibi shangazi waliniambia eti mjini kuna nguo zinang'ara.
Hebu vaa basi sasa, sio unachelewa chelewa tena. Wewe vaa alafu utizame sasa utakavyopendeza.
Siku moja bana nikabiswaga vingedele ng'ambo ng'ambo kukando kando mwa shamba la mzee Balizila. Vinakwenda nikakwenda navyo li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 , vikipanda muti na panda, vikishuka na shuka navyo. Vingedere vingine ni vikubwa, vinalingana kama gari.
Wewe tena mdogo wangu sasa unanizisha matango pori wewe. Unaniongopea.
Vingine vinalingana kama nyumba, vingine vingedere vinalima.
Wewe unaona wapi ngedere ya kalima?
Vinalima ukiacha jembe Kama unalima halafu ukaacha jembe, unashitukia vinachukua vinalima.
Thubutu. Kweli hayo matango pori hayo.
Mlaza.
Hayo sasa matango pori hayo.
Kama umesahau, mimi siku moja nilimpiga mshale nyani. Sasa analia kama mtu eti nisamehe, nikaambia sikusamehe, umesahau.
Wewe kwenye mzunguko wako wa kimaisha usaliona jogoo la ng'ombe ili.
Jogoo la ng'ombe, kuna jogoo la ng'ombe?
Kwa hiyo hutaki?
Amna.
Huyu naye sijui vipi.
Yamenitoka, bahati mbaya yamenitoka. Na linawe, lakini habari za mida hii
Nzuri tuzamida.
ni nzuri. Chakula kipo,
Kipo.
ugali na nini na mihogo,
Ugali upo na wali, ila miogo hamna.
viazi.
Hamna.
Kwani ugali wenyewe dona
Sema.
sembe dona huna sembe bei gani?
1000.
1000. Kule kijijini penyewe ugali wanauza 100, mboga wanagawa bure, mihogo wanagawa bure, viazi bure. Wakivuna wale wenye mashamba makubwa, unaenda unakusanya kusanya vilivyobaki bure. Nyie hapa 1000 yote ugali.
Tofautisha mjini na kijijini. Hapa mjini.
Ndio maana sasa hivi nimeamua kuwakomoa nishindie maji.
We shindia hayo maji.
Haya, nashukuru, endeleeni.
Hivi ndugu yangu, hiyo nguo tena ndio imeng'ang'ana na mwili, sio?
Hey,
Hutaki kufua wala ni wala si.
hii nguo mimi naipenda. Kwanza maua, lakini maua siyo sababu kubwa. Hii alivaa yule Pilati nga
Sio platinum.
Platinum
Sina mzungumzia yule jamaa music fulani hivi.
au
Diamond.
Diamond anavaa. Wengine wananiita Mondi,
Wanakufananisha?
wananifananisha na Mondi
Jambo zuri, sio baya sana. Sasa
Na
wewe biashara gani unaweza kufanya hapa?
biashara nayoweza, ningepata kama mayai ya ndege, nikawa nachukua mayai ya ndege nauza, maana hapa mjini hakuna anayeuza mayai ya ndege, hata huyu.
Uko sahihi, hata kuku naye ni ndege. Sasa wewe mpaka usukumwe sukumwe ndio wewe unajua. Nataka ufanye biashara ya kahawa.
Kahawa eti. Kama ningepata birika na jiko lile linanene ning'inia pamoja na mkaa, ningefanya biashara.
Safi. Safi. Mimi ndio ninachokukubali hivyo hivyo.
Zote ni za kwangu.
Nataka ufanye biashara. Sijui umenielewa vizuri. Kwani wewe una matatizo gani?
Nimekuelewa.
Amna, niko sawa. Hapa nataka nikianza kufanya biashara ikaenda vizuri, nanunua basikeli pamoja na mayai.
Umeona kitu hicho? Kumbe yote unayajua, sio? Aya, mimi nataka upige kazi sasa.
Ndiyo,
Pambana, jitahidi. Sawa?
ni kazi mzuri.
Kazi mzuri. Hapa town bwana. Mimi niache kidogo na upumzike.
Sawa, mimi nashukuru sana.
Haya.
Sawa,
Namkumbuka rais wa awamu ya pili alisema safari ndefu huanza na hatua moja. Unamjua nani huyo?
nilikuwa nimeshazaliwa.
Bado bwana yeye. Sasa wewe fanya hivyo, mimi niache kidogo.
Mimi nashukuru. Unaweza ukanipa aka hapa.
Wewe utapata yako na wewe nunua huko, fanya biashara, zipo zinauzwa. Hii mimi nimepewa huko Marekani juzi, nimerudi Marekani. Mimi natoka bwana, ndio.
Nashukuru sana kwa kujali kunipa mtaji nifanye biashara.
Haya, tumemaliza.
Hai.
Oh, umeelewa lakini nilichozungumza.
Nimekuelewa.
Takataka bali wewe. Pambana.
Naitwa Mupalian.
Nasema hivi, kuwa makini hapa mjini.
Sawa.
Pata moja, usifanye 100.
Sawa. Buraza, mimi naondoka zangu tauni mara moja nikashangae kidogo.
Wewe Mpalenda, wewe, hebu subiri.
Naam.
Umesema ulikuwa
Niko naenda tauni mara moja nikawaoneshe kwamba nimevaa dingi maki. Dingi maki nimependeza.
hiyo sio Big Mac. Achana na mambo yako wewe, ajabu ajabu. Hilo linaitwa Big Mac.
Big bag.
Big Mac.
Big Mac.
Yaani hata Kiingereza vinakusumbua pumbavu zako.
Si nilikuwa nakuwa
Unakumbuka nimekwambia nini?
uliniambia nisisalimie hovyo,
Ehe, kingine
kingine nisiombe ombe,
kingine.
kingine nisipende sana shobo.
Asante, hilo ndo la kwanza ulizingatie. Shobo mbaya, utachobolewa. Umenielewa vizuri?
Sawa.
Alafu sasa saa 12 uwe uko hapa, yaani wewe kama kuku.
Saa 12 ya kesho.
Ye jioni unisikilize vizuri bwana. Takataka bali wewe.
Kwa hiyo watu wakinifanyia hivi,
Achana nao.
wakinifanyia hivi,
Achana nao.
wakisema habari yako,
Achana nao. Kwani wao kina nani?
sawa.
Ah, nenda.
Haya,
Ogopa kile kinani kidudu kile. Ukikikanyaga kile mwanangu. Ukikikanyaga kile. Umeharibu kila kitu. Aya, nenda mwanangu.
sawa, baki salama.
Na wewe huko urudi salama. Hao watoto wengine bana hao. Eti mtu kang'ang'ania, wewe jiji ulijui. Nenda huko, nenda huko. Tena watoto wa kiume ndio utajua hii dunia au ni takataka bali. Oh. Funga oh, funga oh. Funga oh. Hao leo lazima walale na viatu. Mpaka mimi walale na viatu. Piga bao tatu. Zinawatosha hao. Piga bao tatu.
Habari ya sasa hivi brother. Sawa.
We, we, hebu njoo.
Na, na, na.
Njoo simama hapa. Haya, mtihani gani tena huo uliokukuta leo?
Ni nani, maji yameisha ya kunywa.
Ah, we. Alafu mbona unaonyesha kwamba umejisaidia haja ndogo na kubwa? Yaani wewe sasa umekuwa kama mtoto mdogo ndugu yangu. Umefika kujisaidia ndani ya suruali. Eh? Haya, tatizo nini? Hebu nieleze kwanza.
Ni nani? Ni yamenitoka tu.
Kwa hiyo imekutoka, unataka kuniambia hiyo raba ya ulisiri imekufa huko sehemu ya haja kubwa au?
Hamna, ni salama.
Ah, sio salama kwa mpigo huo sasa. Hapo pashakuwa pana neno. Aya, hebu niambie ilikuwaje?
Yaani yenyewe mimi nilikuwa niko kule. Sasa wewe nikakumbuka uliniambia niache shobo, niache mazoea na watu, nisisalimie salimie hovyo. Sasa nkaona watu pembeni, kipindi hicho ndogo na kubwa zimenibana. Nkaangalia huku, nkaangalia huku, nkaona watu, nkaona sasa hapa nkisogea kuomba msaada ntapata tabu. Nkaamua nichukue nifunge chini. Kwanza nkaachia ndogo. Ndogo ikatoka, nkabaki na hangaika na kubwa. Kubwa nimepambana nayo, nimepambana nayo. Kwa kipindi cha muda ndo sasa nkawa nimezidiwa.
Yaani wewe mdogo wangu una matatizo kweli. Hebu takataka bado. Sehemu yote imeharibika, lete tuba ilai. Wewe mtoto kila siku mko zuri nani? Mko chizi bwana. Na kwamba wewe.
Hapa nataka tuongee kidogo. Yule rafiki yangu namjua alikuwa anakuja kujaga sana yule.
Yule kaa na jicho moja hivi kama makengeza hivi.
Ndio huyo huyo. Sasa mwanae anataka kumtoa 40. Mimi nataka nifanye surprise nimpelekee kibeseni. Kuna sehemu nimeenda nataka nichukue mkopo. Ila sasa nimeambiwa lazima niwe na mdhamini. Kama nimeolewa niende na mume wangu. Sasa mume wangu atakuwa ndio kanidhamini pale. Yaani kazi yako tu itakuwa ndogo tu, unanitilia tu saini pale kupigwa picha, basi wanakuja tu hapa kuangalia angalia vitu, mimi napaa hela. Tunachukua nipa.
Kazi yangu mie ndogo. Kwa hiyo mimi nitoke hapo nikapigwe picha, wewe uchukue ile ukachezee. Una akili hivi? Unaelewa maana hii mikopo? Mikopo hii unatakiwa ukope kwa ajili ya kujiendeleza kibiashara. Na mara nyingi tunashauriwa sio biashara mpya, biashara ya zamani ambayo umeshaelewa faida yake ni ipi, hasara yake ni ipi. Unaweza ukakopa ukaingiza hela katika biashara mpya, hela isirudi, ukapata hasara, ukafilisika. Haya, sasa wewe ndo mbumbumbu kabisa, mzungu wa reli, ulimwengu huko huku. Untoe hapa mie zururu zururu na misuli yangu mpaka huko vikoba na kwenda kukopa hela kwa ajili ya wewe uchukue hela ukachezee. You bastard. Ukachezee hela upeleke kibeseni, nifirisiwe, niwe maskini eh?
Sasa mume wangu ni swala dogo tu, napiga makelele mpaka watu nje wasikie jamani.
Hapana, tena ndo nitapiga mikelele mpaka serikali za mtaa wajue. Wewe vipi wewe? Uwe na akili siku nyingine, vitu vyako vya kuja kunambia ujitafakari mara mbili mbili. We mwehu.
Sema mume wangu unagumi, mimi ningekuwa mwangu sasa ungenioa.
Sasa kwa taarifa yako, kwani mimi nimeangalia akili? Si sasa hivi wanaume hatuangalie akili. Kuna vitu tunaviangalia tu, ukiwa navyo unapata ndoa. Kuwa na akili hivyo vitu uwe huna, utazeekea nyumbani, utauza mihogo ya kukaanga. Mimi nimeangalia akili. Sio mie tu. Zamani ndo kulikuwa kuna mambo uzuri wa mwanamke, sura na tabia. Siku hizi hatuangalii tabia, hatuangalii sura. Kuna vitu ukiwa navyo we tayari ni mke wa mtu, una sifa za kuolewa. Eti mie niangalie akili, niangalie uzuri kwa mzigo huu. We, mbuga imejaa wanyama, hiyo inavutia watalii.
Naam.
Kaka samahani. Yaani kakangu na matatizo, naomba unisaidie. Kuna sehemu inabidi niende nikachukue mkopo. Sasa nataka nipate mdhamini, mimi sina mume, yani sijaolewa, alafu na matatizo, mamangu anaumwa sana.
Pole sana kwa kuuguza mama. Ila kaka aliniambia nisiwe na shobo, nisizoee watu, nisisalimie watu. Na hapa akiniona anaweza akanifukuza hata kwake.
Amna, yani mimi kakangu ninachoomba uwe mdhamini wangu, yani pale kwenye mkopo nikufanye kama mume wangu ili unisaidie, nimsaidie mama yangu.
Mama alinikataza.
Yaani inabidi tu pale uende tu ukapige picha unitilie saini hivyo tu kakangu, yani hata uchukue masaa mengi, hata dakika moja haiishi.
Sasa na picha sawa napigaje sasa?
Picha ile unapiga tu mara moja tu, papo umepiga basi.
Haiumii picha.
Yaani picha hata umi, yani nakupiga tu papo mara moja, yani umemaliza basi.
Watakubali kweli na mimi jinsi nilivyo, eti wewe ni mimi ni mume wako?
Amna, wanakubali wale hawana shida, ili mradi tu wewe ni mwanaume basi unaweza kuwa mume wangu.
Sasa hata mi mama yangu aliugua, nilichangisha kijiji kizima.
Basi naomba nisaidie kwa sababu hiyo hela ni ya muhimu sana. Nataka kesho tu nisafiri nimpeleke mamangu nikamsaidie.
Kweli. Basi twende.
Twende.
Twende kwa ajili ya mama.
Mkaka una roho nzuri wewe. Haya, asante.
Watu wasinipige.
Mkaka una roho nzuri wewe.
Nauza nguo.
Sumbua sana.
Nauza nguo pamba nyepesi inang'ara.
Jo. Jo, jo, jo.
Habari zenu kaka zake na mama wajomba.
Toka wapi salama?
Nimetokea huko kufanya biashara na haya ni maji huwa nakunywa kama nimetingwa.
Ngombe gani shati?
Hizi hamna inakutosha,
Ipo hapo, unauza bei gani?
haikutoshi. Ndio nilikuwa nataka kupita nielekee.
Leta maji mjomba, nikushikie.
Haya huwa nakunywa kama nimetingwa
Haina shida mjomba, utakunywa maji yako. Kushikia tu mizigo yako au vipi baba?
na haraka, kuna mtu nampelekea,
Tunakushikia tu mzigo, haina noma. Sisi watu salama tu, wala usiogope baba. Tunakushikia tu mjomba, sawa? Poa blaza, kamata hiyo baba.
hazikutoshi.
Wala usio na wasiwasi, sisi watu salama.
Hii begi ni ya kaka.
Haina noma ya kaka, hii utapata fresh. Tumeona tunakushikia tu mizigo baba. Vipi maresto ya masani haya?
Hii saa kaka alisema niwe na wai nyumbani, naangalia muda, siuzi.
Inabidi mwanangu. Haina shida maana mimi hapa siliva hamna mu manini yani hamna.
Ilikuwa bado sijauza.
Kiongozi fresh mshahara za mambo yako.
Oa mchezaji. Oa subiri hapo hapo.
Mama hapo.
Tena babu
Oh, umesikia? Sukuma hii gari ifike pale.
kama ya mwenyekiti kijijini.
Piga magoti hapo, sukuma hii gari ifike pale.
Siku moja tulimsukuma amekwama,
Sukuma kwa nguvu yani sikangaga.
haina hata mungurumo.
Sukuma. Sukuma kwa nguvu yani.
Mungurumo wajomba.
Niwe bwana na stress. Niache nilewe mimi na stress. Niache nilewe bwana na stress. Niacheni nilewe mimi na stress. Hapa ni mtungi tu kwenda mbele. Oh, nakaa tu bila kulala. Unakula mtungi tu hapa kwenda mbele. Niacheni nilewe bwana na stress. Niacheni niimbe na stress bwana. Niacheni nilewe na stress bwana.
Kaka, kaka, habari ya shughuli
Hivi mdogo wangu, naona nguo zote umemaliza.
leo imetokea dharura.
Haya, za ura gani?
Nilikuwa nipo kule, jamaa wakaniita, nikasonga mbele, wao wanajifanya ati ni wenyeji. Nilivyosonga mbele, mara wakanipiga, nikazimia, wakapiga kichwa, nikapoteza fahamu. Baada ya muda nikajikuta nimezimia, wakawa sasa wanaanza kuchukua kitu baada ya kingine. Nimezimia kama mara 20 hivi, nakuja kuzindukana, najikuta yani
Hivi mdogo wangu Mpalianda, una akili kweli wewe? Kila siku unafanya kazi ya kukupa msingi ufanye biashara, watu wanakwenda wanaiba, unahonga. Kwa nini unapenda kulipa jaka moyo la moyo?
wao wamesubiri mimi nimezimia. Wakati nimepoteza fahamu, wakaanza kukimbia mbio, na waona wanaenda mbio, sijapata fahamu hapo. Na kuja kupata fahamu vizuri, hamna mtu
Yaani takataka bali wewe. Leo nyumbani usirudi. Usirudi nyumbani leo. Simame.
Yaani kaka, nilitaka tu nikushukuru mkaka, una roho nzuri, umenisaidia, nimefanikiwa. Asante sana. Yaani endelea kuwa tu na moyo huo kaka yangu, na moyo mzuri sana.
kweli. Hata shangazi aliniambia, alisema eti nina roho nzuri, nimejaliwa mimi eti ni mzuri
Yaani una roho nzuri, endelea kuwa na moyo huo huo. Kwani wewe hujai kujijua kama ni mzuri? Umebarikiwa moyo mzuri, alafu wewe mwenyewe mzuri na body nzuri. Hivi ushawahi kujua kama wewe ni mzuri? Nashukuru umenisaidia. Yaani una roho nzuri hata ufanani.
kweli.
Yaani una roho nzuri wewe.
Hapo hapo mlipo, mkikimbia nchale, mkikaa nchale, msimung'unye wala mchiteme, mkitema nchale na mkinijibu pia nchale. I say, mke wangu, kweli ndo malipo ya wema nakufanyia? Kitu gani unachokikosa? Mke wangu nakuhudumia kwa hali na mali.
Watu wanasema nimeoa pisi kali, pesa zangu zinaishia kwako. Upiki wewe pale. Hata ukijisikia kupika chakula unaenda kuchukua Mlimani City. Leo unakuja barabarani na kufumania na mshamba mmoja huyu kavaa Big Mac. Usimshamba tu.
Mume wangu mimi hapa mkaka tu nilikuwa namshukuru, yani nampa tu shukrani, hamna kitu chochote yani.
Kitu eh?
Alikuwa ananishukuru tu, kulikuwa kuna kinani kwa hapa kilikuwa anataka ku nani, nikawa nimekisogeza kando kando, kulikuwa hakuna jambo lolote.
Sawa, sasa ili mradi nyie muendelee kushukurukiana, mie kuanzia sasa hivi. We Asia, sio mke wangu. Yaani ukiniona kokote kaa mbali, nitakutoa roho.
Ah, mume wangu.
Usicheze na mapenzi yangu, usicheze na huba. Moyo wangu umetawaliwa na huba. Sasa ukae mbali. Kuanzia sasa hivi sio mke wangu, na nikifika nyumbani nawapigia rafiki zangu wa kirikuu, nachukua makorokoro yako natia katika kirikuu, unarudi kwenu. Ukae mbali na maisha yangu. Natafuta demu mwingine mkali, mademu kibao.
Sasa mume wangu mimi nitaenda wapi?
Sasa wewe utapiga mtu kweli?
Nitaenda wapi? Sasa mume wangu mimi nitaenda wapi?
Kwa babako.
Unaniachaje jamani? Mimi nataka nilikuwa tunamshukuru.
Mama, nimekuja hapa na jazba sana.
Naam mwanangu.
Jana ungesikia habari za kusikitisha. Katika mtaa wako kungekuwa kuna vitu viwili. Aima msiba au mmoja kapelekwa Segerea. Katika hao ambaye angepelekwa Segerea, yani kama sio mimi ingekuwa Palianda au yule kaka yake Sili Mlevi. Saizi ungekuta mmoja yuko jela au mmoja kazikwa. Mie ustadi niliokuwa nao hapa mtaani na mheshimu kila mtu. Kutokea msiba mie niko mbele mbele kama mie ndo niliokufa. Lakini nakuja kufanywa vitu vya ajabu na achaka shughuli zangu mimi kwa ajili ya mabasdei ya watu na kesha. Litokee jambo lolote harusi napeleka barua mshenga mie kila shughuli yoyote na niusu hapa mtaani. Yule mwehu mrugaruga anakuja kutembea na mke wangu, namkuta barabarani na mke wangu. Anamla romance mke wangu kabisa, anampiga mabusu. I say, nahisi hasira, nahisi hasira. Kwa hiyo nimekuja kushtaki kwako mwenyekiti, ujue ili jambo unalifanyaje. Maisha yangu yameangamia.
Sawa mwanangu, mimi nitaongea nao wanangu kina Sere, nitawakanya, nitawasema sio vizuri cha kumtendea mtu mpaka mnamwekea unyama.
Ni kweli, yani ni kweli, ni kweli. Na watu washukuru, kila nikienda kununua silaha napimwa akili, wanasema nirudi, akili yangu kidogo ina shida, lakini ningeweza kumiliki bunduki. Ah, saizi ni yule bwana. Saizi angekuwa haja kubwa anaisikia kwa majirani, ningeitekenya sehemu hiyo. Ah, mke wangu. Sasa mimi mwenyekiti nimekuelewa, naenda nyumbani uongee nao watu wako vizuri kwa kituo. Na vipi ndani huko kuna chakula huko?
Ah, bado hatujaandaa.
Ah, hujaandaa. Haya basi, wenzako kipindi cha kampeni ndo mnatupikiaga chakula eh?
Aya, asante.
Kampeni zikiisha tunajitegemea wenyewe.
Wewe mtu gani wewe? Wewe unapangiwa mipango ya kibinadamu, unapangiwa mipango hiyo tuweze kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Hichi ndicho ulichoambiwa ukafanya huko.
Hapana, nimekuja kutafuta maisha,
Kwa nini sasa unakwenda kufanya mambo ya kipumbavu pumbavu yasiyoeleweka eleweka?
nimeeleweka vibaya.
Yule sio mtoto mdogo, hawezi kuniongopea mimi. Natamani hata kulia. Mpalianda,
Yeye amenielewa mimi vibaya.
mchezo na wake za watu. Nakupa nafasi moja ya mwisho, nakupa nafasi ya mwisho. Ukirudia tena, shughuli yako itakuwa kushinda nyumbani tu.
Sawa, lakini sikuwa na maana mbaya. Sirudii tena.
Na leo mimi nakwambia leo huu ndani humu ulali, unajua mimi nani?
Naomba niingie ndani.
Uongee wapi? Nitakupasua sasa hivi. Unataka kunigombanisha na majirani zangu?
Nimeeleweka vibaya.
Wengine mimi naishi nao Kama ndugu au tumeshakuwa ndugu. Mpalianda,
Kaka, naomba unisamehe, nimeeleweka vibaya,
kwa nini unataka kunigombanisha na majirani zangu?
amenielewa vibaya, sikuwa na maana mbaya, sirudi tena.
Acha ujinga huo. Wewe ukufuata wanawake hapa mjini, na ndio maana kumbe hata msingi umeua kwa sababu ya upumbavu na ujinga ulionao.
Nakuahidi takuwa na waogopa wanawake.
Nakupa nafasi ya mwisho, nakupa nafasi ya mwisho. Ukiharibu hapa kwangu, ndio utakuwa unaishi tu hapa hapa nyumbani, sitakusaidia tena.
Naomba unisaidie, hata akiniambia nimtwishe maji sitomtwisha. Naomba na mimi niingie. Dada, habari ya saa hizi? Mimi natokea Kigoma kule karibu na yule jamaa.
Sema shida yako.
Nilikuwa na shida, nilikuwa naomba kazi aina yoyote ile.
Unataka kazi?
Kazi aina yoyote ile.
Nifuate.
Vipi? Kaa chini.
Kaa chini boy.
Mpaka dada, si mpaka dada ni
Kaa, kaa, kaa.
Kaa boy chini.
Kamari, piga chini.
Shuka babu.
Weka mzigo.
Hizo kwa lako vipi mzee?
Oya, achana na wewe.
Fanya fast basi tunyoshie.
dada, wale zote
Tulia, tulia.
Jiamini wewe.
waende kwao kwa miguu.
Mule mule tu. Umekwisha style.
Tumekula
Style imekwisha.
Tulia,
Wewe tutakung'oa
Sikia challenge.
tulia kwanza, tulia.
meno sasa hivi, tutakung'oa meno na
Hiyo boy,
Hiyo imeliwa mwanangu, hiyo
wenye pesa zako hizi.
osha hiyo.
tulia.
Kata ndevu hizo.
hela za dada hizo,
Nani anapanda? Nani anapanda?
Oa.
Unapanda?
Oh, napanda mwanangu.
Pandisha, pandisha.
Pandishie.
Kwa hiyo unapanda au?
Oa sasa weka fresh tu wewe.
Jamaa kama Alshababi.
Fresh.
Ana mpango
Panda, panda, panda mwanangu, panda.
Panda.
weka moja.
Hizo mbili, acha hizo hizo.
Jikubali, unajikubali ndo nakula.
Tulia kwanza.
Acha msukosuko bro, vipi?
Wewe nitakufukuza hapa hela.
Mwache boshi mwenetu bwana. Mwenetu sana yule. Ngozi yule.
Wewe.
Bado, bado, tulia.
Wewe msukule nini?
Unafikiria kula tu bwanangu, kula sio kama unakufikiria ujue.
Tulia basi.
Dada, hii mimi naificha mbali.
Weka vitu.
Weka hiyo utakula mwisho hiyo.
Oya, tulia mwanangu.
Oshaisha.
Leta, tumesha waramba,
Madevu. Madevu mwanangu huyo. Mwanangu sana huyo madevu.
Oya, tuondoke, tuondoke mwanangu.
Oya.
Oya.
si tumewala.
Sema nini sasa unafanya hiyo? Hata nauli sio
Oya chafu basi.
Sio hivyo sister.
mchongo huo.
Sio hiyo vipi mwanangu?
Hata
Oya, oya.
Wenzetu.
nauli, tunataka nauli hapo.
Unajua
Pia hata bukubuku
Oya, madevu.
masuala mengine bwana. Sikie, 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 sikie.
sister, pia hata bukubuku sasa.
Basi,
Kama vipi yako twenzetu.
Hamna wanyang'anye
Oya, oya, oya.
Sana nao, twenzetu. Mimi mwenzenu nahitaji kuolewa. Na katika nyinyi wote hapa kuna watu wawili hapa. Mmoja ana mind, mmoja anifanyele anipenda ni kupita maelezo yani. Sasa mimi na watu hao nataka niwape mtihani. Nataka kila mmoja nimwagie hesabu zake yani. Atakayemuelewa basi ndio huyo huyo yani. Oya alafu nipe mistari mwanangu.
oya. Sister.
Kama alivyokuambia basi mtu wangu. Utakula bata, utashaini, utavaa. Yaani unavyong'aa hivyo utang'aa zaidi hapo yani ukiwa na mnyamwezi kama mimi yani. Kila kiwanja utaingia unachokijua. Mpaka mjini Kenya Nairobi nini uko mnyamwezi wananitambua yani. Cho sita nini mtoto wewe? Au ujue nini? Unapoteza bahati ujue. Kwa unaje uko na mnyamwezi kama mimi mswaga nini minyama soja unyama ni ule ule yani au.
Oya Mpale. Nipe swaga mwana.
Kwa kweli mimi wala nisikuahidi magari, majumba makubwa makubwa na magorofa. Mimi nakuahidi ukiwa na mimi utakuwa na amani ya moyo wako, kwa sababu hata mama aliniambia ukioa usimwache mwanamke utapata laana. Maana mimi mama yako kuanzia nimeolewa na baba yako sijaachana naye. Sasa mimi mwenyewe tu nikifikiria sioni sababu. Kwa hiyo mimi hapa nilipo kutoka kwenye moyo wangu na kuahidi utakuwa na amani na utulivu. Nitahakikisha unakuwa ni ambaye unaishi na mtu ambaye ana uhakika wa kulinda ndoa yake.
Kweli maneno aliongea brother hapa, ishi naye. Mimi nakuahidi huyu mwanaume wa maisha, achana na wanaume wa bata.
Maneno gani brother hapa waita mchana hapa Rasta shaongea ameshatiririka hapa mstari vipi?
Amini kwamba
Hii ndio mistari ya kueleweka hii.
Oya, oya. Oya. Mimi ndo naamua. Mwacheni amalizie basi. Oya Mpale, endelea.
Maisha ambayo mimi na wewe tutakayoishi yatakuwa ya heshima sana. Kwanza, siwezi kukubali wewe ukalala unaumwa, mimi eti nikakoroma. Hicho hakuna.
point.
Na usitegemee eti mimi ntakuwa eti na janalike eti huko. Hakuna, hilo funga. Mimi nikishaamua kuishi na wewe, ninataka mimi na wewe tu wawili, usonge upike, na sio kila siku unasonga peke yako. Mimi nitakuwa nasonga napika, tunasaidiana kama baba na mama. Nikubali,
Sawa sawa brother. Uko sahihi kabisa.
takusamini na kukulinda.
Safi sana.
Umesikia Sila? Nikubali mimi, japokuwa ni wa hovyo hovyo, lakini nina uhakika na kuahidi kukulinda.
Inabidi tumpate kabisa, maana yake. Odi.
Karibuni. Iteni tu mlango wazi.
Ah, tutaishia hapa hapa.
Eh?
Tuna haraka.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Wa rahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Shikamoo.
Maraba.
Shikamoo.
Maraba. Wewe sitaki uamkie tayari. Maraba, nishaitikia shikamo yako. Karibuni.
Bosi, sisi tumekuja. Kuja yetu sisi tumekuja kumdai mkeo. Amekopa kwenye kikoba alafu hajarejesha. Taratibu za kikoba chetu huwaga mtu akikopa anarejesha. Huwa tunachukua utaratibu kuwa tumfate nyumbani kwake, tunajua nyumba yake iko sehemu fulani, anakuwa kaisha tuongoza kuwa nyumba yangu iko sehemu fulani. Kwa hiyo sisi tumekuja kufata pesa alizokopa mkeo kwenye kikoba chetu.
Oh. Huyo mke wangu anaitwa nani?
Jina lake anaitwa Asia.
Mbona mimi sina mke anaitwa Asia? Mlivyokopeshana hivyo vikoba mimi nilikuwepo.
Yeye ndo alituambia kuwa mimi naitwa Asia na napoishi na mume wangu.
Kwa hiyo nyinyi mtu akiwaambia kwamba mie naitwa Asia naishi na mume wangu, tayari huyo mume wake anahusika na tayari mnajiridhisha kupitia maneno ya mtu. Kama kawadanganya, mna uhakika gani?
Sisi alituleta akatuongoza kuwa nyumba yangu ni hii na mume wangu yupo, ila mida hii kaenda kazini.
Aha. Basi kumbe nyinyi akili zenu sio nzuri, kwa sababu kama ni hivyo mtu anaweza kuwachukua akawapeleka Ikulu pale akawaambia nyumba yangu hii hapa, tausi mnaona wa kwangu, yale magari ya kwangu, mkampa mkuu. Mna ushahidi gani? Si lazima mimi mwenye nyumba ningetia ushahidi. Mimi nilikuwepo.
Kia nikwambie, ushahidi anapokuwa tunampa ile fomu anajaza, anapojaza kuna sehemu ya kujaza nani, ameandika makabati, kaandika mpaka nyumba mkeo.
Nyumba yangu ndio hii na sina mwanamke anaitwa Asia. Sio mnaelewa nyie? Kwa hiyo nyinyi mpaka muda huu mmetapeliwa. Asia simjui, sijui kitu chochote. Mnaweza mkaondoka, nitapiga mtu hapo.
Sasa tuondoke sisi, pesa zetu tutazipataje?
Mtajua wenyewe sasa hela zenu mtazipata wapi? Mimi nahusika vipi na masuala ya hela zenu? Si upuzi wenu wenyewe bwana.
Okay, sawa bosi, hatujaja kwa ugomvi, ila kwa sababu sisi tunayo picha ya mdhamini aliyemdhamini, basi sisi tutadili na mdhamini.
Msamini wake mnamjua eh?
Picha sisi tunayo.
Hai, haraka ondokeni bwana.
Haya bwana.
Upesi upesi upesi.
Hiyo
Mwana kisu hapo la.
sasa hivi yani skangaga yani.
Namchoma.
Hiyo safi yani hiyo mwanangu.
Mtoto wa kike ukamwe anakushinda kama hivi.
Hiyo yani. Wewe mtoto wa kike anakushinda, una kidali, una mwili umepanda juu, mtoto wa kiume vipi mwanangu? Wewe mwili wa nini? Au ulikuwa unabeba magogo mwanangu?
Yaani na maana hapa ndo niweke hapa.
Mwanamume unagangamala yani.
Hapa.
Nguvu zake mwenyewe yani.
Namubana hapa.
Yes.
Na gangamala.
Nagangamala yani.
Simshtue.
Kimshtua na maana anakimbia mwanangu.
Hiyo sasa. Ndio stop wenyewe.
Hapo fresh mwanangu.
Hapo gudi sasa hapo yani.
Oya.
Tulia wewe. Oya. Tulia. Leta ulicho nacho. Simama dede. Hebu toa mwenyewe. Leta na simu kama unayo. Changamuka.
Oya, vipi? Sasa kile kitu chako ulichodhamiria kukifanya fanya, kwa sababu hapa tupo wenyewe, hamna mtu anayetuona, tupo wenyewe. Kwa hiyo kama unafanya fanya.
Una uhakika wa kutunza siri?
Mimi mtoto wa kiume, nimetunza mangapi kwenye moyo wangu? Wewe fanya.
Lakini naogopa.
Naogopa nini?
Jambo kubwa hilo lakini.
Nisikilize mimi, au unasemaje?
Sawa basi nitafanya.
Fresh.
Hii yote takataka bali. Mimi tu mzee mzima, mimi tushazungumza hivyo. Umeona? Mimi ndo mwenyewe na hela mpaka nyingine zinanitia wasiwasi. Alafu wewe takataka bali unakuja unazungumza ujinga ujinga usioeleweka eleweka. Acha mambo yako. Acha maneno ya hivyo bwana. Tusifuatiliane hapa mtaani. Kila mtu na mpango wake. Mi sipendi habari za kufuatiliana fuatiliana. Unanifuatilia utafikiri mimi na debe la asali bwana kwenye mimi mambo hayo sipendi hivyo. Alafu wewe mama kitunguu achana na mimi bwana. Nataka habari zako zisieleweka eleweka. We kumfuatilia mtu tu utafikiri nini sijui. Acheni mambo ya kishamba hapa mtaani bwana.
Shoga yangu, mwenzangu yule baba sio kafariki. Kumbe binadamu akifa ananuka vile shoga yangu.
Ulikuwa hujui shoga yangu kama mtu akifa ananuka, kwani alikuwa hai anakula vizuri sana.
Sijui hata mwenyekiti anajua, sijui taarifa anazo, sijui hana, yani mtihani shoga yangu.
Twende tu tumwambie mjumbe.
Twende zetu.
Oya, hey, ase, jamani.
Huyu namtafuta kitambo sana.
Mimi mwenyewe pia nakutafuta kitambo, yani hapo ni ile mtafute mtafute, mtafute wa kucheza naye, mtafute mtafute, mtafute wa kuruka naye, kata kata mwanangu anachukua kule, sikiliza, hamna mbi kitu chochote nakutafuta mimi mwenyewe pia.
Oya, tulieni, tulieni, acheni papara. Huyu naishi naye.
Leo una kisu mkononi oya, jamani mpo wengi, mimi niko peke yangu, ni mdomo tu ndo unaniponza. Si umeelewa bwana? Sikia sikia mwanangu. Sawa, najua una kisu lakini naomba nitoe ujumbe ndo uniue. Sawa jambazi. Kaka yako amefariki. Kwa hiyo sasa ni lako. Uniue kwa na maiti mbili, uniache nikusaidie taratibu za mazishi. Maisha gani unaishi? Unaishi kama roboti. Umejifunga funga makamba ama nini? Unashindwa kukaa vizuri na wenzio hapa mtaani. Kaka yako anaishi na watu vizuri, mimi sijamuona siku mbili tu nimeanza kumfuatilia nikaja nikagundua tayari kashakufa. Wewe unajifanya fanya muuni tu. Wewe. Washukuru wa jamaa. Lakini kwa wewe ninavyokuona kama tunakutana wawili wenyewe. Wewe wanakutia kichwa sana. Wewe ningekuonyesha ukenge. Ukenge. Oya, twende tukazike. Oya, oya nyie madogo, oya sasa sikilizeni. Rambi rambi zenu muhimu umeelewa? Ambaye daftari na kuja kuchukua michango yenu. Umo na sisi tupige hela leo. Mwenyekiti, tumekuja tuna balaa, balaa kubwa. Hali niliyoikuta kwa kakake huyu bwana, ile hali ni ajabu. Amefariki leo ni siku ya 4, harufu mtaa mzima kule kote hakufai watu wakai.
Amefariki.
Kaka yake amefariki sio na siku ya 4 ndani mule. Mpaka yanatokea madhara makubwa hayo ni kwa sababu yake hii. Wewe unaona kutukana tukana watu dili. Kanipiga nusu ya kutaka kuniua kule kwa sababu namtafuta nimwambia habari za kakake. Lakini yeye anajiona yeye bonge la mjanja, anajiona yeye ndo mjuba, anajiona yeye ndo muuni, anajiona yeye ndo mwamba. Wewe bahati yako siku hizi ungekuwa na kuweza pange chimbika leo. Kwa hiyo mwenyekiti, nataka tufate utaratibu, tunafanyaje?
Mimi nashukuru kuniletea taarifa, nimeyapokea kwa mikono miwili. Huo ndio ubinadamu. Ubinadamu ni kusaidiana, ndio huo.
Sawa sawa.
Usiangalie yale ya nyuma. Hapo umeweka ubinadamu, yale ya nyuma yote umeacha, lakini umefanya ubinadamu. Sasa kwa ushauri wangu, sasa hivi twendeni polisi tukatoe taarifa.
Ni kweli. Twendeni polisi, tufanye harakati za mazishi, tumsitiri ndugu yetu, tuliishi naye vizuri. Sio hiki kigego. Kigego nduli Idi Amin.
Wewe mwanangu wewe. We. Twendeni polisi. Kutafahamika huko kwa polisi.
Polisi si watanikamata na hivi nilivyovaa.
Sasa watakukamata jinsi ulivyovaa, kwani nguo nzuri hakuna? Nguo hizo ulinunuliwa, uliveshwa. Si umevaa mwenyewe manguo bwana kama ngongoti. Hebu twende. Wewe sasa ndio utajua polisi watakufanyaje. Wewe unaambiwa badilika. Mtu mpaka kakako anaumwa anakufa. Wewe hujui. Wewe unavuta mibangi tu. Unaona mibangi ina faida. Ina faida gani hiyo mibangi? Wewe bahati yako siku hizi wewe. Basi kiroba kama ulivyokiona kile kinakaribia kupasuka kile. Ah, binadamu ananuka jamani. Binadamu anafanya maringo akiwa hai tu. Lakini umauti ukimkuta binadamu ana harufu mbaya kuliko kiumbe chochote duniani. Sijui ni michumvi tunayokula kwenye mchuzi, sijui ile mikachumbari ya makabichi kwenye machipsi. Sasa ile ndio inakutana tumboni ile. Jambazi kakaa chini tena. Sasa unalia nini? Usilie. Jambazi lialia, analia kama Kajol kwenye Mohora au Karisma Kapoor kwenye ile Raksha ya Sunil Shetty. Bwana, ndio hivyo bwana. Hapa kinachotakiwa ni sisi tuandae msiba. Utaanza kulia hapa, tujafanya jambo lolote, hatuna masufuria, hatujaandaa rambirambi, anachukua nani, hatujajipanga kwenye position. Mimi mambo yote ulionifanyia mabaya nimekusamehe. Leo tuangalie swala la kuzika tu. Wewe sio mtu hivi. Umenichukulia mke wangu. Mke wangu mwenyewe alikuwa yuko bulbul. Ukaona na faidi ukamchukua nikakufumania, lakini yote leo nimeforget. Ninachokitaka ni kuhakikisha tunamstiri vipi ndugu yako. Acha kulialia basi, kama Messi kashinda kapewa gari, usiku kama Messi akishinda akipewa gari anavulia, ndio hiyo unavulia. Bwana midevu yote jamaa linalia. Oya we, leo pata jamaa dimu hapo utatia aibu kama kwa wanaume tu unalia hivyo, ukiona mademu sio atakuwa anakupa zile usiniumizie huyo. Utalia sana. Wewe jambazi lialia, inuka juu. Wewe nilikwambia tu wewe una jambo. Wewe kulialia tu. Hebu nifate huku, nifate haraka. Takuchinjia sasa hivi.
Acha kumbwela. Umeelewa? Yaani acha kumbwela. Wewe mwanaume, wewe mwanajeshi, wewe kapteni. Umenisoma vizuri? Kwa sababu mimi nataka nikupange, yani kwamba hii issue jue imetokea kule. Umeelewa? Yaani kule ubanda kule. Wale ndo wamemrendisha, yani wale ndo wamemrendisha bro, mimi nakuchana. Wale pale ndo wamemnukisha vumbi bro. Yaani wale pale ndo wamemtanguliza bro, yani mimi nakupanga. Afu hamna mtu ambaye anapenda kutangulia kwa sababu umeandaa nini kwa Mungu? Umejiandaa vipi wewe? Kesho mimi sipati picha yani kwamba bro akifika kule itakuwaje? Kwa sababu bro alikuwa mbwa, alikuwa mlevi mbwa. Sio atamwambia nini Mungu yule pale. Sema fresh, lakini mimi nakupanga wewe mwanetu. Wale pale ndo wamemtanguliza bro. Bro yule alikuwa bado anaendelea kuishi yule. Yule bro alikuwa bado yupo yule. Kwa cha kufanya hapa tusilembe. Tusimbwele. Tunaenda kwa tunakinukisha. Kule tunaenda kufanyaje? Tunaenda kupaka mavi kule mzee.
Paka tunaharibu yani.
Haina haja ya kulia au mtoto wa kiume. Unaelewa, mimi najua kwamba leo una uchungu nini blaza, unajua zile damu nini hivyo yani mimi nafahamu. Alafu ndo alikuwa tegemezi nini, mimi naelewa. Si unanielewa? Lakini sasa ndo vile yani kwamba wewe hutakiwi kulialia wewe mtoto wa kiume. Afu ile life, afu wewe kapteni mwanangu. Yani ukishaanza kulia wewe yani kwamba ile yani unatuzorotesha sisi.
Kamanda.
Kamanda Ali. Kamanda unapanga mashambulizi yako namna gani ya kusonga mbele. Si unaelewa vizuri? Yani sasa hivi hapo give up, machozi weka pembeni, ikiwezekana chimba shimo fukia machozi yako. Unaniangusha mzee. Hey, fanya hivyo. Ha? Angu cha kufanya ni ile wewe fukia kabisa hivi machozi yako yote yafukie. Wewe mwanajeshi yani unasonga mbele. Wewe mtoto wa kiume yani ile jeshi mbele songa hivyo yani kama Vietnam.
MPALIANDA huyo.
Hivyo.
Mwanajeshi kasoro bwana huyo.
Hivyo. Sasa sisi tunasubiri amri yako tu. Niambie yani kama sasa hivi toka kinukishe tunaenda. Ukisema jioni, ukisema night fresh, niambie tunasonga. Baridi.
MPALIANDA, nakupenda sana. Na nataka ujue kwamba nakupenda. Ila mimi sio mtu mzuri sana. Nikisikia umenisaliti. Sawa. Sitaki kutokea usaliti aina yoyote. Kwa maneno. Mimi nimekuchagua wewe. Uwe kila kitu katika maisha yangu.
Na mimi nakuahidi kwamba siwezi kukusaliti. Hapa uliponitoa ni mbali sana. Sikuwa hivi. Kipindi nimetoka kijijini na kuahidi nitakulinda kwa nguvu zangu zote. Hapa upo kwenye mikono salama.
Nashukuru. Na nakupenda. Ulinde ahadi yako. Unajua nini? Kuna nini hapa?
Sehemu kubwa kama hizi situmii.
Hiyo sio ya kutumia wewe. Hiyo iko sokoni, tafuta mteja. Alafu kuna nini? Hizo zote tafuta mteja. Mama.
Ini hii.
Hiyo kamera babu. Ukiona wale sijui kina Nteza Kiedi, sijui kina Jacqueline Wolper, hizo ndo wanatumia kushoot yani. Hii hapa pia iko sokoni.
Tushuti na sisi
Wewe nakushuti wapi na wapi? Nimekwambia babu, hiyo tafuta mteja. Hiyo iko sokoni, tafuta mteja, vipi tupate pesa, mambo mengine yaende. Sawa. Fanya hivyo basi. Tafuta mteja nini tuisongeshe hii.
au niondoke nayo?
Hii iache. Wewe hii iache. Wewe katafute mteja, tukishafikiana fresh nini? Poa. Au sio? Hiyo ndo kamera, hiyo kamera.
Na kukubali sana.
Mimi si mjeshi, unajua. Fanya hivyo basi. Tena nini nikuelewe MPALIANDA? Eh? Mimi ni mtu mzima, naelewa kila kitu. MPALIANDA, umenisaliti. Tuligawana kutokusalitiana. Leo hii wewe umekuwa wa kwanza. Kwa nini? Kwa nini MPALIANDA umenisaliti?
Sila, mimi sijakusaliti.
Simjui, hanijui. Niliamua tu kumsaidia. Siwezi kufanya usaliti kwako, na wala mimi sijakusaliti. Nasamini yale ulionifanyia, heshima unayonipa na hapo uliponifikisha. Sina ujanja wa kukuonesha picha ya mazingira mazima nilivyokuja ili nimsaidie.
Kwa nini ushindwe kunionyesha MPALIANDA? Nitaamini vipi mimi kama ulikuwa unatoa tu msaada kwake?
Sina uwezo wa kuvuta taswira katika akili yangu ikaingia kwenye akili yako ukaona kilichofanyika. Nikuombe uamini, nimegundua nilipokosea. Kuanzia sasa najua kilichoniponza ni wema wangu. Kuanzia sasa nitakuwa na roho mbaya. Naomba urelax.
Nikuulize kitu.
Niulize
Kweli unanipenda?
sana sana.
Sawa kama unanipenda. Sasa tulikubaliana mimi na wewe tuache wizi ili tuweze kumwangalia mwanetu ajaye. Kwani leo umeamua kuiba tena? Au unataka na mwanetu aje kuwa mwizi? Unataka ufe usimuone mwanao? Kumbuka unategemea kuwa baba sasa. Unahitaji kutunza familia yako. Mimi nimeamua kubadilika kwa ajili yako MPALIANDA. Nilikaba, nilivuta bangi na pia madawa ya kulevya, lakini sikuweza kuona faida yoyote. Nataka uniahidi kitu. Niahidi kama utabadilika. Nataka useme utaacha machafu yote na kufuata yote yaliyo mema. Haupo tayari?
Sira, nakupenda sana. Ninakuahidi kutoka moyoni, MPALIANDA atabadilika. Nimekubali mawazo yako Maneno yako najua unanipenda sana, na ndiyo maana unapenda niendelee kuwa hai. Siko tayari mwanangu azaliwe asikie mimi nilikufa kwa sababu ya wizi, abaki kuwa yatima. Amini, naomba uamini kwamba nitabadilika na kuahidi kutoka moyoni. Amini kwamba Mpalianda wa sasa sio yule wa zamani. Siko tayari kukukosa wala mwanangu auawe kwa sababu ya wizi. Chanzo itakuwa ni mimi. Amini.
Bonge la tambo baba.
Chukwaje vitu ambavyo mtu hamna kitu.
Au vipi? Muonyeshe na jamaa. Oa, ili hapa tambo baba, angalia mzigo.
Watupe hela kama vipi?
Phoenix ya kwenda kabisa hii.
Tutaka pania tunachotaka sini hela tu hela sasa
Ndio hii yenyewe.
Phoenix wenyewe.
tunauzia tu.
Wahuni, Sisiteli huyu munamufahamu? Tulikubaliana vipi? Tulikaa tukachora ramani, tukachora durafuti, tuyachane na vitu vidogo vidogo kama hivi. Nyinyi leo hii munaiba vitu kama hivi.
Kuwaje tena mkubwa? Tuachie Phoenix hiyo.
Sikiliza wewe, tulipulani tutafute madere makubwa, tuwe mabilionea, matajiri wakubwa kwa kufanya madere makubwa makubwa. Nyinyi munarudi kule kule kwenye kuiba mikoba, munambulia pedi na barakoa.
Sema nini mkubwa? Umeelewa? Sielewi maskani yenyewe.
Kama vipi mimi nawakataa.
Kaka, asante sana, ubarikiwe. Kama sio kukutana na wewe nisingepata hii simu, nisingepata viatu vyangu, nisingepata pochi. Kwa maana hii simu ina umuhimu sana kwangu, ina vitu vingi sana. Nakushukuru sana.
Usijali, lakini pia tunaomba radhi. Ombi langu kwako kuwa makini. Naomba uende nyumbani, pita huku, usipite huku walikoenda wahuni. Safari njema.
Nani?
Mpo wenyewe?
Karibu.
Asante. Habari ya saizi?
Salama kwema.
Ama tu mshindaje?
Habari za saizi dada? Salama.
Karibuni.
Za usiku.
Salama, shikamoo.
Marahaba. Jambo.
Asante. MPalianda tumemkuta?
Palianda?
Ndio.
Karibuni sana.
MPalianda. Mambo vipi ndugu yangu?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema.
Zaleo kaka.
Nzuri.
Bwana MPalianda, nadhani sisi sio wageni machoni mwako. Ni muda kidogo umepita. Yule mtu ulimkuja kumdhamini kuchukua mkopo wa vikoba, ni muda umepita sasa, hajaleta mrejesho. Ni miezi mitatu sasa imepita. Tumekutafuta sana kwa muda mrefu, tujue kwamba unaishi wapi. Hatuweza kukufahamu kwa mapema. Na tumeenda kule kwa muhusika, tumepata taarifa kwamba hayupo. Kwa hiyo leo ndo tumefahamu kwamba unaishi hapa. Kwa hivyo basi, kesho tunahitaji ushirikiano wako. Uje ofisini kwetu kwa ajili ya kutupa ushirikiano wa kumpata yule muhusika bila kukosa.
Kaka, yaani ujitahidi sana ufike ofisini, sivyo tutachukua hatua za kisheria. Serikali itafata mkondo wake. Hilo zingatia.
Atakuja jamani.
Sawa sawa.
Nitamsisitiza aje.
Haya, asante.
Oya mwanangu Duku.
Noma sana.
Ndio maana hata sikuoa hata kuoa mwenyewe.
Tunakuaje mwanangu? Maisha yamekuwa magumu kuliko hata corona.
Tulia. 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 Shika. Simama juu. Nyie vuta bangi nyie. Nyie ndio mnaharibiwa na
Amka juu. Nyie mpaka nyie mnaosumbua raia.
Peleka kituo cha polisi wote mara moja.
Geuka.
Simama juu, simama juu, simama.
Nyie ndio wezi nyie.
Simama juu.
Hizo si nani?
Tunawakamata wote. Utaishia jela. Nakwambia mwaka huu mtoka.
Kata huku.
Peleka kituo cha polisi mara moja wote wote.
Okay. Shika mtu wako muondoke.
Kamata. Songa mbele, songa mbele, songa mbele.
Leo tumekukamata. Ndio wewe msumbufu. Unasumbua mtaani. Nini hiyo? Unatupa chupa. Okota. Okota.
Sigara tu.
Afande kamata.
Simama.
Simama juu.
Ndio huyu hapa ndio tunakwambia.
Huyu ndio rafiki yake na MPalianda. Ah, peleka kituo cha polisi.
Kwani nyinyi kina nani?
Unauliza si akina nani? Ni bangi tu ndio ndipo kichwani.
Unauliza kina nani?
Nyinyi kina nani?
Peleka kituo cha polisi.
Jeshi la polisi.
Peleka kituo cha polisi.
Twende basi.
Tupac ndo kafundisha watu kuvuta bangi.
Twende bwana kituoni huko.
Sasa usishike kalio. Usishike kalio.
Unajua amka hapo. Mbona jeuri sana hii?
Unaibisha serikali twende. Twende utajua kwako. Fungua. Wewe bwana Mpaliana.
Ndiyo mimi.
MPalianda. Sisi ni askari kutoka kituo cha kati. Hawa watu unawafahamu?
Hapana.
Sisi ni askari polisi kutoka kituo kidogo cha kati. Kwa chini ya ulinzi unahitajika kituo cha kati kwenda kutoa maelezo zaidi.
Kama mnavyoona, mke wangu ni mjamzito na hali yake sio nzuri, muda wowote atakuwa kwenye matatizo.
Twende kaa kule.